Yes, huyu ni mwamba ambaye alikuwa haaminiki sana mwanzoni wakati anafika Tanzania kutokana na namna ambavyo alikuwa akicheza akiwa golini, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuthibitisha ubora wake pindi anapokuwa kwenye milingoti mitatu, na tena ameonesha ubora wake kwenye mechi ambayo Simba Sports walikuwa wanahitaji matokeo ya pointi 3 za msingi. Hii ni mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Je, ni nani? Hapa anamzungumzia Ayoub Lakred, golikipa wa Simba Sports ambaye kwenye mechi ya Wydad Athletic Club dhidi ya Simba Sports pale Morocco ambaye imetamatika dakika 90, Simba akiambulia kichapo cha bao 1-0. Lakini man of the match kwangu mimi namuona Ayoub Lakred kutokana na namna ambavyo amelitendea haki lango la Simba Sports. Kipindi cha kwanza Ayoub Lakred amefanya saves nyingi sana, na moja kati ya jambo ambalo kila mmoja ameona kwa macho yake ambaye alitizama mpira ni namna alivyoiokoa penalti ambayo Wydad walipata kutokana na madhambi ambayo Kibu Dennis aliyafanya eneo la 18 la Wydad, na refari akawa ameamuru upigwe mkwaju wa penalti. Namna ambavyo Ayoub Lakred alimsoma mpigaji wa penalti akamdeshi kama anakwenda upande wa kushoto, halafu jamaa akajia upande wa kulia, Ayubu naye akaifuata ngoma huko huko na hatimaye akaokoa bori. Lakini vile vile kipindi cha pili Ayoub Lakred amefanya saves zaidi ya 3 kwenye lango la Simba kutokana na namna ambavyo Wydad walikuwa wanapeleka moto kwenye lango la Simba. Yaani Wydad na wenyewe walikuwa wanayasaka matokeo kweli kweli. Simba wanapeleka moto na wao wanapeleka moto vile vile, lakini Ayoub Lakred alikuwa yupo imara licha ya mbinu yake ya kupoteza muda kuja kudhibitiwa na refari ambaye alimpatia kadi, alimuonesha kadi ya njano, lakini bado haikumuondolea utulivu pindi anapokuwa yupo golini. Hata ukiangalia mazingira ya namna ambavyo Wydad wamekuja kufunga bao lao kipindi cha pili dakika 3 za nyongeza, yani Ayub bado alikuwa kwenye right position. Sema tu ni kwamba mabeki wa Simba ndio walishindwa kufanya marking nzuri kwa mpigaji wa mpira na hatimaye akapenyeza langoni na hivyo kuifanya Simba kuwa nyuma kwa bao moja. Kwa inawezekana baadhi ya watu wasizungumze mambo mema kuhusiana na Ayoub Lakred kwa sababu tu amefungwa bao, lakini ukija kwenye takwimu na namna ambavyo alikuwa na control mchezo, namna anavyowasiliana na mabeki kuanzia kwa Inonga, Chemalon, Zimbwe JR, hali kadhalika upande mwingine ambao yupo Kapombe, utaungana na mimi kusema kwamba Ayoub Lakred anazidi kuwa golikipa imara pindi anapokuwa langoni. Kwa hiyo namuona Ayubu akiongeza upinzani mzito kwa golikipa Aishi Manula ambaye ndio golikipa namba 1 wa Simba ambaye kwa hivi sasa yupo kwenye majeraha, pamoja na mwenzake Ali Salim, kutokana na mabadiliko makubwa ambayo amekuwa anayaonesha katika mechi za kimataifa. Na nikukumbushe tu kwamba Ayoub Lakred, yani Morocco pale ni sehemu ambayo amecheza sana mpira kipindi akiwa na FAR Rabat na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo kwenye mechi ya Wydad na Simba alikuwa ni kama mwenyeji, na ndio watu wengi walikuwa wanategemea kwamba kwa sababu anawafahamu Wydad anaweza kuwasaidia Simba Sports katika kutafuta matokeo ya pointi 3 za msingi. Na kweli Ayoub Lakred amepambana kadri awezavyo kuhakikisha kwamba Simba wanachukua alama 3, lakini mwisho wa siku ni kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea mwenzako anatumia makosa yako kwa kuadhibu. Ndicho kilichotokea kwa Wydad na Simba. Lakini kwa jumla ni kwamba Simba wameonyesha uhai ukilinganisha na mechi za awali, mfano mechi dhidi ya ASEC, mechi dhidi ya Power Dynamos, tunaona kwamba kuna uhai mkubwa ambao umeonekana ndani ya Simba Sports tokea ameingia kocha mpya Benchikha. Yote kwa yote, mechi inayofuata Ahly Wydad anakuja kwenye dimba la Benjamin Mkapa, lakini vile vile ASEC Simba itabidi amfuate kwao, na Jwaneng Galaxy yeye atakuja kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Bado mechi mbili na moja Simba anatoka nje. Kwa hiyo akishinda mechi zote hizo atakuwa na nafasi nzuri ya kwenda robo finali.